Ni nyama gani hizo zina unampikia?
Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama.
Hebu unlock tuone.
Mimi nakupea ay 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 ay.
But pole sasa.
Pole pole unanilisha nyama ya umbwa pole. Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long.
Hapana, ni nini? Ni nini?
Si ni last week peke yake.
For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa.
Imagine
Nyama ya umbwa.
Babe, sio
sijakosea.
Nyama ya umbwa.
hivyo.
Ay ay ay
Ama hiyo sio
Sasa ni wewe una
ay.
nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
overreact.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaumpeanga nyama ya umbwa?
Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Ati si nyama ya hii ni kaa nilimistake kutext.
Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba? Unanilisha nyama ya umbwa.
Nilimistake kutext guy.
Unanilisha nyama ya umbwa unaniambia ku mistake. Una mistake mnaongea nyama ya umbwa. Nyama ya umbwa ume mistake. Ume mistake nini? Ume mistake.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Watu hawatokei, kumekauka. Acha tuone vile itakuwa. Alright, let's try this one. We see if they'll be our lucky winner. Ama namna gani?
Why? Guy.
Excuse me, habari zenu? Okay, nauliza mi ni mgeni area, nauliza kuna place mnajua naweza pata ka bed sitter?
Pia si ni wageni huku by the way.
What? I thought nyinyi mtaniokolea.
Hapana, unless utembee tembee hivi tuulize.
Labda utembee kwa ndoa.
Okay, dakika moja tu. Kuna challenge nafanya na we are awarding our guests. Nafanya kazi na Eastern TV.
Babe, tumsikize, babe, tumsikize kwanza.
Kindly, dakika moja tu. Just a minute.
Unamjua? Unamjua huyu?
Hapana, but si tumsikize kwanza.
Haya, ni tuende basi.
Dakika moja tu,
Tulia babe.
Ni tuende basi.
take time. So nilikuwa nasema
Guy, dakika si
Tunachelewa, mahali tulikuwa tunaenda, tunachelewa. Unasikia?
boss, hatuchukui time yako. 5 minutes tutakuwa tumemaliza.
Be.
dakika moja, tulia basi, dakika moja tu.
Ah, we msikize. Hapana, tunachelewa mahali tulikuwa tunaenda, tunachelewa. Ni tuende.
Haina shida. Aya, tumpe 3 minutes.
Acha aenda ulize watu wengine kwenda huko.
Aya, tulia basi.
Ni 2 minutes, sita take time yenyu. So tunaomba followers, nafanya kazi na Eastern TV extra na tunaomba tu msubscribe kwa channel yetu if you don't mind.
Channel yenu inaitwa Z.
Eastern TV.
Okay.
Mime subscribe?
Bado.
Ah, bado.
Na ofisi yenu inapatikana wapi?
Tuko Nairobi. But ukiangalia kwa YouTube unaweza toa simu yako uangalie tuko YouTube. Tunafanya shughuli 1 2 3. Na vile naona, si kindly subscribe if you don't mind.
Sawa, tutafika kwa nyumba alafu tutasubscribe. Bora umetuambia.
Hata kama ni mtu mmoja.
Hapana, unajua
Jamani.
Okay, wacha ni subscribe, wacha ni
una subscribe simu yako. Hiyo ni personal safety yako hiyo. Hiyo ni simu yako.
si ndio kusubscribe tu hivyo alafu tu nini.
Follow us tu.
Ni kama ulikuwa unajua huyu mtu.
Simjui, sasa tumepatana hapa na wewe. Wacha kujam.
Boss, tulie tu, ni subscribers tu tunaomba.
Wacha ni nini tu alafu tuende basi.
Haya, na niharakishe masaa tunaenda na masaa.
Sawa. Ati inaitwa?
Eastern TV Extra.
Okay. Aya, sawa. Iko sawa.
Sawa, asante.
Sini.
Si mkifika home subscribe hadi na TV.
Aya, ni poa basi.
Alafu kuna ka challenge tunafanya, tunataka ku reward subscribers wetu.
Kuwa reward aje?
Mlikuwa mnataka wapi?
Sisi si tunaenda shopping actually, tunatoka kwa nyumba.
Thank you. We are the light track. So tuna reward followers wetu wenye wamesubscribe na tunawaita kwa studio zetu. Are you siblings first of all?
No?
Babe, ona huyu sasa. Kwa hiyo tunaonekana watoto.
Actually, we are couples.
Sijasema nyinyi watu, nimeuliza tu. Also you are couples. Then you are the right people wenye tunafaa kuinvite kwa studio zetu.
Okay.
Muweze mkuje kuelimisha the young couples na watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa. Si ndio?
Yeah.
Then I'm gonna reward you 10,000 if you pass my challenge.
Kweli. Na tutajua aje kama unatupea ile 10K?
Wote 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 wote, tutafika, tutaonana. Nang'ang'ana hata Mary namkumbuka wote, Mary, John,
If you pass my interview nawapea 10,000.
Okay.
Alafu naita kwa studio zetu. Nitatumia nani?
Ni mimi sasa.
Mimi ndo kufanya shopping.
Lakini mimi ndio kichwa ya familia.
Ndakugawia basi.
Ah, hapana, mimi ndio kichwa ya familia. Mimi ndio naenda.
Okay, nitakutumia 5 na 5. Sinaona nitaboost kwa shopping yenu.
Hivyo sasa. But mimi mingi kidogo, mimi 6
Ah, hiyo iko sawa.
No problem.
years.
As long as ni zenyu. Mkipata hiyo nini nitawareward 10,000. So you said you're couple.
Yeah, we are couple.
Mmekuwa kwa ndoa for how long? Oh, okay, acha niweke mic if you don't mind. Kamoja tu. Naweza kuweka?
Ah, haina shida unasamia.
Okay, thank you.
Okay.
So mmekuwa kwa ndoa for how long?
Ah, okay. Kwa ndoa najua familia inakuanga na mambo mingi.
Okay, unaweza face hivi tuna record.
Kwanza
Unaweza face hivi, haina shida. Aha.
okay. Ah, tumetoka mbali kwa familia kiukweli, tumetoka mbali. Ah, tumedate, tulianza na kudate for 2 years. Then after that ndio tulienda tukapanga vile tutaanza familia.
Okay.
Yeah.
And who approached you first?
Kawaida huyu ndiye alini approach.
Koi.
Ni alirusha vibes.
Yeah, yeye.
Mimi ni alikuwa somewhere, kulikuwa kwa party somewhere, so nilikuwa walikuwa wamekuja actually kwa party ya best yangu. So mimi niliwaserve and nikamgotea hivyo tu, but latest end alinifuata
Ah, ni ukweli.
kuitisha namba.
Yeah, okay. So wewe ndio ulimspot wa kwanza
Yeah, ni ukweli. Ah,
Yeah.
na yeye
ndio nikamfuata sasa. Unajua kawaida ya mwanaume, ukiona nguo fulani ambayo imekufurahisha, unaona peace.
Ikakuaje?
Mtoto mwenyewe ni peace. Alipo niserve juice yake, nilishindwa kuvumilia kiukweli.
Ukaona tu hapo kwenye.
Nikaona hakuna haja ya nijifiche nikivumilia.
Aha.
Alipoondoka nilimfuata after tumemaliza party yetu. Nikamfuata, nikamwongelesha, ndio tukapanga, akanipea namba yake, nikamwambia tutaongea the other day ndio tupange vile tutameet.
Hadi wa leo mko na yeye hapa.
Hadi wa leo sasa tuko na yeye.
Wow, congratulations. So ladies, wenye uko hapo nje, wewe ukispot mtu wako, twende nalo.
Thank you. Hivyo sasa usingoje jua atanyakuliwa na mtu mwingine.
Usingoje, si ndio? Okay, good to hear that.
Yeah.
Are you blessed with a baby ama mko on the process?
Yeah, we are blessed with one kid, one baby girl actually.
Ako how old?
1 year.
Anaitwa nani?
And a blessing bado.
Yeah, she's a blessing
Yeah.
Yeah, she's actually a blessing to our family.
to the family.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ningependa kujua what's the secret kukaa na mtu kwa ndoa kila siku, usiku na mchana, the same same person. What's the secret?
Ah, okay, kwa ndoa tunakuanga na challenges. Lakini hizo challenges tunavumiliana sisi wote. Watu tuna ukipanga familia yako vizuri, unaiangalia kwa majukumu, chenye wanahitaji pia unawapea, unawahudumia, pia yeye anakuhudumia.
Okay.
Hiyo itakuwa ni secret mzuri sana kwa familia. Utapata huyu akicomplain sana kwa unamtesa, unamsumbua. Yeah, kitu kama hiyo.
So secret ni kuvumiliana, be providing.
Kuvumiliana, yeah.
Yeah, attention.
Hii ina matter.
Hii ina matter kabisa.
Kabisa.
Sawa, at least tumesikia. So vile nimewaambia, we are looking for a loyal couple wakuja kwenye studio zetu, wa encourage watu wenye wanaogopanga kwa kina ndoa. Muambie enyewe kwa kina ndoa ni kuzuri, si ndio? And
Ni kweli.
Yeah.
then we are go na take you to Ngong Hills, mwende mjienjoy huko, we pay for your expenses, transport, food, Si ndio?
Wow.
Ni kweli.
Na encourage watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa. So ningetaka kujua, for those 3 years mshaikosana?
Sure. Lazima ups and downs zikuwe. We argue, we fight, but the moment mi husema mtu akishajua alikosea mali fulani, you calm down nyinyi wote, then you talk, you solve your issues, because at the end of the day you decided like ni watu mnapendana, unaona, lazima muongee, msolve juu kuna mtoto hapo katikati.
Kweli.
Yeah.
So kukosana watu kukosana.
Watu kukosana.
Lazima.
Watu wasidanganywe ati tukiona kwa online watu wakosana.
Hapana. Hapana. Watu wanakosana.
Makosa iko.
Makosa iko.
Bora wakubali makosa na warekebishe.
Okay.
Yeah.
Good to hear that. Ashai kukosea? Kuna siku moja ashai kukanyanga line vibaya, ukasema hapa?
Yeah. Sure.
You did this and this.
Kuna wakati actually nilimpata akiflirt, sijui ni kucheat ama ni kuflirt na dem mwingine, and actually alikuwa best friend wangu. So hapo hadi nilikuwa nimedecide kumwacha kabisa, but since nilisema we ni mtu wangu and nilikuwa pregnant, ni mtu wangu nampenda, tumetoka na yeye far, unaona, aliji explain na at the end nilimsamehea.
Na mkasolve hiyo kitu.
Na
Okay. Naye ashai kukosea?
Pia yeye ashainikosea, lakini kama kawaida venye tulisema kwa ndoa kuna kuanga na challenges. Aliwahi nikosea sana, kanicheat na rafiki yangu, nikamkuta akitoka na rafiki yangu, but kwa vile nampenda na ni mpenzi wangu, tulikaa chini tukaita familia, tukaita wazazi wangu, akaita wazazi wake, na tukasolve hiyo issue na mambo ikawa sawa. Yeah.
Good to hear mliweza kusolve. Na sasa tunaona mko sawa. Naona you look very lovely.
Tuko sawa. Yeah.
Yeah.
Very smart.
Thank you.
And I'm so happy mmempea hiyo chance mwajue. The last thing I would like, kuna kitu ungependa kuambia your wife yenye hujai mwambia, unatamaningi kumwambia for those past 3 years, si ndio? Beside ups and down, ni kitu gani hujai mwambia ungetamani kumwambia? Utamwambia nikiwa nitoke. Naweza excuse upige ma vibes. Kitu moja hujai mwambia.
Kitu moja sijai mwambia. Vitu ni mingi ambazo sijai mwambia, lakini kuna ya muhimu sana nataka nimwambie leo yenye hajui hii.
Okay.
Yeah.
Nitoke ama utamwambia
Wewe utatoka kidogo tuongee na yeye. So my dear, I want you to know na usichamu. Nataka nikwambie na usichamu, kuna kitu ambacho sijai kuambia lakini nitakwambia na usichamu.
Nini hiyo?
Kuna rafiki yako mmoja ambaye alikuwa ananisumbua. Ananisumbua sana lakini Best yako.
Best yangu.
Kidogo tu, nitaface, nimwambia tunawarecord.
Okay.
Mkiambiana maneno matamu, tungependa viewers wasikie na waone.
Ni kweli. Kuna rafiki yako ambayo ananisumbua. Ananisumbua sana. Kwa kuwa Okay, anataka tuwe urafiki na yeye.
Anakusumbua aje? Mgani huyo?
Rafiki yako ambaye mna wa karibu sana, ambaye mnatembea na yeye. Lakini kwa vile nakupenda, sijawahi toka na yeye, unaona. So mapenzi yangu yote niliamua kukupea wewe. Unasemaje kwa hayo?
Zina alikuwa anakutaka aje?
Alikuwa ananitaka kimapenzi, tuwe mahusiano na yeye.
Wa? Kama hukutaka naye, tutaongea about it, tuone venye nitaongea na yeye ama tuone venye tutamkomesha. If kama alikuwa na nini, tutamkomesha basi.
Okay.
Yeah.
So hiyo mambo iko sawa, hujakasirika naye?
So long as umeniambia.
Okay.
Iko sawa.
Okay, we are through. Yeah, we are through. Yeah.
Okay. Ushamaliza?
Tushamaliza.
Nawe mwambie kitu poa.
Mimi?
Baba ya mtoto, Baba Blessings.
Okay, babe.
Yes.
I love you so much.
Okay.
And you are everything in my life.
Okay.
Wewe tu ni kila kitu kwangu actually. Yeah, hivyo tu.
Okay, I love you too.
Okay.
Okay.
Nilisahau, naitwa nani? Ama nikuite Mama Blessings?
Unaweza niita Mama Blessing ama Cynthia.
Unaweza niita Papa Blessings ama Norris.
Okay, sawa.
Okay.
So tumefurahia kwa wakati wenu and kama vile tu niliwaambia, one of the hii wiki tutawa invite kwa studio zetu muweze ku encourage people about marriage.
Yes. Okay.
Ambia watu wa subscribe kwa YouTube channel yetu inaitwa Eastern TV Extra. Mwambie tu wa subscribe.
Hey guys, subscribe kwa YouTube yao inaitwa Eastern TV Extra.
Eastern TV Extra.
Yeah.
Yes. Okay, guys, we request you to subscribe to their channel, which is called Eastern TV. Anyway, tunawapenda na tutaendelea kuwafuatilia sana, tujue mnaelekea wapi.
Yeah.
Tuna encourage vijana muishi kama sisi hapa.
Sawa.
Yeah.
Yes.
Kama tu vile mmesikia, you see they are so lovely couple.
Yeah.
Kukaa na mtu for 3 years, kuona hiyo sura the same same, ni huyo, ni huyo, ni huyo.
Eh.
Imagine, it's by God's grace. Na I've learned something.
Yeah.
Okay.
If you want your marriage to be successful, first of all, do go to church.
Yeah.
Yeah, we are Christians.
You're Christians, okay.
Yeah.
Mm.
So about marriage, secret ya marriage, watu hugongana, of course, but at the end of the day, hata mkikosana, you try and solve things, si kuachana, si ndio?
Mm. Yeah.
Yes.
Kuachana si solution, si ndio?
Si solution. Yeah.
Yeah.
Mm.
But if you know your partner ako hivi na hivi, unajaribu kurekebisha and you listen to each other, si ndio?
Yeah.
Ni kweli.
Alright, so last challenge, ushashika simu yake?
Actually kwa nyumba yetu sinanga hiyo time. Si sana actually. I know najua password yake but mi sinanga hiyo time unajua?
Okay.
Yeah. Sinanga hiyo time sana.
So in short, unajua password yake but hujai kuwa interested na simu yake kuangalia.
Maybe mtu ana call naweza receive nini but ile tu ati kwenda kufuatilia juu najua ako faithful, si ndio babe?
Ni kweli.
Eh.
Yeah.
Wow. Kama hiyo kabisa. I trust in you. Ushashika simu yake?
Unajua mimi kikweli sijawahi shika simu yake kwa ndoa. Simu ya mwanaume hiyo ni simu yetu sisi wote, lakini simu yake hiyo ni yake personal, hiyo ni yake ya kwake.
Yeah.
So simu yake mimi sichukuangi simu yake, lakini yangu mimi nampeanga.
Okay. Sawa.
Yeah.
So in short, hujaishika simu yake, hata yeye hajaishika yako.
Yeah.
Mm.
Sasa leo hii nataka tushike. Tushike simu yako na tushike simu yake.
Yes. Tushike zinaze.
Si nimwambia tunatafuta loyal couple wakuja kwa studio zetu.
Yeah.
Mhm.
So we go through your phone.
But si umejua tuko loyal, si kukwambia tu unajua tuko loyal.
Mko loyal and that's why mko pamoja. Si ndio hizo 3 years?
Yes.
Sasa hii ndio challenge ya mwisho. If I go through your phone, I find you clean na wewe yako, then you win 10,000. Mwende muongeze kwa shopping yenu.
Lakini babe, ujue hiyo ni pesa.
But simu nayo zi
Yeah, ujue hiyo ni pesa. Lakini ujue hiyo ni pesa na itatuongezea mahitaji.
si unaniamini mimi?
Ndio nakuamini, lakini hiyo ni pesa tunapewa 10,000. 10,000 hiyo ni pesa.
Okay, tuangalie simu yake peke yake basi.
Of course, oh, two of you are loyal to each other. Si ndio hakuna kitu mnafichana.
Yes, we are royal.
Tunasema hivyo, mnapendana.
Ni kweli. Yeah.
Vile tu umesema mnapendana, mko kwa ndoa. So kuna kitu mnafichana. Unajua password yake, unajua password yako. So nataka tuangalie tu simu.
Ni kweli.
Hakuna kitu big deal. Nikiangalia yake na bado niangalia yako.
Amwingi WhatsApp.
Tunaingia kila mahali.
Kuna mahali unanificha?
Hakuna kitu nakuficha, ni ile tu.
Haya, na si tupeana simu.
Wa? Mi simu yangu ni private.
Hapana, si hakuna mahali unanificha, si ndio?
Mm.
Okay, it's your privacy but si unaniamini na sina kuamini na nini unanificha?
Mm. Mm. Hakuna kitu but we.
Haya, si tupeana simu basi.
But if you're not comfortable ni sawa. Unajua mimi sasa nitabaki na 10,000 yangu. Wenye walikuwa hapa next washa win yao. So if you're not comfortable ni sawa, usipeane.
Tupeana simu, tutapeana simu.
Haya ni poa.
Si unanipenda? Na si ni pesa tunapewa 10,000, si ndio?
Aya, sawa. Sawa basi. Sawa.
Ha, tunapeana simu.
Sawa.
Sawa, yangu ndio hii.
Hata yako nitachukua. Shikilia tu hivyo na usidelete anything. Imagine si big deal. Imagine mtu anakuja na kupea tu 10,000 hivyo tu.
Ni Ni sawa.
Babe, si unanipenda?
Eh,
Ananiamini.
Hakuna kitu tunafanya.
Hata namwamini.
Kabisa.
Yes.
Ai, okay. Naekea nini? Fingerprint.
Okay.
Umemsave aje?
Ah, nimemsave my heartbeat. Huyu ndiye roho yangu sasa.
We, okay.
Yeah.
Nasikia hiyo.
Leo uko nje si mkono mwa jina jamani. Heartbeat, heartbeat, sitaangalia ya heartbeat. Let me try and see. If we can find something. Tuone huyu anakaa mnapigiangwa sana. Okay. Nancy ni nani?
Nancy. Ah, Nancy huyo ni mfanyikazi mwenzangu ambaye tunafanya kazi naye kwa kampuni moja.
Okay, juu naona akikwambia mwende na smocha na kasoda kale kadogo.
Hebu nione.
Ah, babe, relax.
Si ndio?
Relax.
Ati mwende na smocha.
Na kale kasoda kadogo.
Ah, relax, nitakuelezea. I will explain.
Sasa smocha like mu kwanza unanibayanga hizo masmocha.
Okay. Okay.
Unapelekeananga job masmocha kwanza.
Okay. Unajua huyu ni mfanyikazi mwenzangu. Na furthermore, sijawahi mpelekea hiyo simu moja. Aliitisha lakini sijawahi mpelekea. Unaona?
Sasa kwanza hadi uko na namba yake kama nani kitu kaa hiyo.
So ni mfanyikazi mwenzangu. Wewe ni mfanyikazi mwenzangu.
No.
Si pia wewe mahali unafanya kazi, si uko na
Kuna text ingine?
Naona Nancy ndiye umpigia simu sana.
Na kwanza mnaongeanga nini juu kama ni story ya job mnafaa kumalizia job.
there's no big deal in between us. There's no big deal in between us. Hakuna kitu yenye inaendelea kati yangu mimi na yeye. Ni mfanyikazi tu mwenzangu.
Sikuwe tu venye nafikiria.
Hapana, usifikirie hivyo. Si unaniamini?
Nakuamini but sasa unaona anakuitisha hadi smocha na bado mnaongea sana.
Ah, okay, aliniitisha simu moja lakini sijawahi mpelekea. Unaona? So hakuna big deal in between us.
Aya,
Hakuna chenye tumefanya mimi na yeye.
sawa.
So Nancy mnafanya kazi na yeye?
Huyu ni mfanyikazi mwenzangu.
Unafanya kazi gani?
Ah, mimi nafanyanga kwa kampuni ambayo inatengeneza ina deal na all building materials. Yeah, ni gypsum.
Na mbona siku zingine akimpigia simu anatoka nje kureceive?
Lakini there's no big deal. Niliona okay,
Sasa mbona usireceive kwa nyumba kwanza?
ni sababu nilijua ako na tabia mbaya, unaona.
Sasa tabia mbaya, wewe unajua sasa unani cross.
Huenda si hapana, sikia nikwambie. Hakuna big deal kati yangu mimi na Nancy, unaona. Si unaniamini? Okay, ananitakanga
Wadi akikupigia simu anakutakanga, mbona usimblock ama utoe namba yake kwa simu?
lakini hapana, unajua huwezi block mtu baby.
Ai,
Si unaniamini? Nielewe basi.
we sadi sana naanza kukosa kukuamini basi.
Hapana, nielewe basi, nielewe. There's no big deal in between us. Hakuna kitu kenye kinaendelea kati yangu mimi na Nancy. Huyu ni mfanyikazi mwenzangu. It's a workmate.
But haja respond, aliandika tu text.
Yeah.
So
It's a less.
But wanaongeaga kwa nini phone calls, akipigiwa simu anatoka nje.
Huyu lakini
Mbona?
hatuko hapa kugombana. Sawa.
Ah, ni sawa, endelea tuone kama kuna mwingine.
sasa tumetoka kwa nyumba tu vizuri. Nancy, hakuna chenye kinaendelea kati yangu mimi na yeye. Ni mfanyikazi mwenzangu.
Ah, ni sawa basi.
Acha tujaribu kusearch jina.
Jina hago. Another name is Kukulana. Naona text mob. Kwani wewe una delete? Ama wewe unatuwatch?
Hapana. Si deletingi, si deletingi.
Wewe unatuwatch?
Hapana, si wawatchingi. Hata leo ndio nimejua mko na hiyo TV yenu.
Ama kuna WhatsApp mbili uangalie.
Nitakuwa na enjoy. WhatsApp ni moja pe. Sina kupeanga simu yangu.
Hapo tuna moja hii ya business. Hakuna WhatsApp ingine.
Si unakawanga simu yangu?
Group ya kazi. Mboki. Nothing much to find here.
Hakuna kitu?
Hakuna kitu. Just that easy.
Ah, I'm clean.
So road to 10,000.
I'm clean. Now it is you. Usiniangushe.
Mi pia niko clean.
Usiniangushe ama umedelete.
Sasa ngapi?
Hapana, usiniangushe basi.
Niweke password. Thank you. Okay. Unamsave aje?
Soulmate.
Mimi ni your first babe.
Mm. Ah, hizo ni majina zao wengine sasa.
Okay. Now let's go to WhatsApp. Si umesema unashikanga simu yake, niekee nini? Password ya WhatsApp.
Iko sawa.
Usha uangaliangi?
Ah, hapana, siangaliangi, sisomangi message zake.
Okay.
Yeah.
Kwani unauza manguo za wedding?
Mm.
Oh, okay. Naona mko kwa group. Na tunatuma tu picha. There's nothing much to find here.
Hiyo ndio kazi yake anapenda sana.
Page na bestie. Hiyo ni kazi yake?
Sana, anaipenda sana.
Unauzanga suti ama ni gowns?
Zote.
Zote?
Yeah.
Eh.
Okay, wow. Nikipata mtu tutakujia huko.
Okay, sawa.
Karibu sana.
Ama
Ah, ah, biashara isaanza sasa.
Muharakishe.
uniombee hata mimi nipate.
Awe najua uko na kamtu, maybe ni wedding tu.
Aha. Naona yako chat ni za nini tu? Ni za kazi.
Eh, mostly ni job.
Okay. So I guess guys we have found a low couple and congratulations.
Yes.
Tumehustle kupata mtu mwenye atawini pesa. But finally tumepata. So ningetaka tu muencourage watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Mhm.
Then I'm gonna send you. Ulisema inakutumia ngapi?
Six.
94.
Ah, hapana.
You see, it's just a simple thing.
Tuna
Imagine 5 minutes and na mshajipatia 10,000.
ah,
Wow.
Face the camera, you tell them something about marriage, wasiogope.
okay guys, wenye mnaangalia hii video, ninawa encourage kwa ndoa. Kuna kuanga na shida watu tunayapitia, lakini tunavumilia. Si eti partner yako akikosa unaanza kumtandika, unamfukuza. Hapana, mnakaa chini, mna solve, then Mambo ingine inakuwa sawa. So na encourage msubscribe kwa hii channel na mfollow up kwa kila ambacho wanawaambia.
Thank you.
Yeah.
Na wewe utaambia aje? Encourage girl child mwenye ako hapo.
Watu Hey, watu wakuwe loyal, watu wapende mabibi wao. Yeah. And watu watrustiane huku nje na marriage ita work actually. Bora respect. Yeah, respect matters a lot.
Yeah.
Marriage is sweet.
Yeah, marriage is very very sweet.
Marriage is sweet.
Sawa basi. So guys, so we gonna invite them to our studio.
Yes.
Na tutawatumia ile siku mnafaa kuja encourage watu na bado tuwapeleke Ngong. Si ndio? Vile tu tuliongea.
Wow.
Yeah.
Ama ni aje?
Ni hivyo, ni kweli.
Yeah.
Sawa.
Hiyo iko sawa kabisa.
Finally, we have found a very loyal couple this street.
Okay. Yeah.
So when you're not watch, keep being loyal. You never know. Maybe it's your day, maybe it's tomorrow.
Okay.
Like Baba Blessing na Mama Blessing, si ndio?
Yeah.
So, hiyo simu ni ya nani?
Yangu.
Kuna text nimeona umelock na nataka uunlock.
Guy, hii ni ya beshte yangu tu mwingine hapo.
Ah, kuna beste wako ambaye sijui kweli.
Eh, ni ya Mary.
Si Miri, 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 Miri mmoja tu mwenye najua.
Eh.
Na mbona umelock?
Sijui ni tunaongea vitu zetu like vitu za wasichana, kwani lazima ujue?
Sasa si mimi ni mume wako.
Eh.
Haya, na ni nini, kuna conversation gani kati ya wewe na Mary?
Si nimekwambia hizi ni vitu za wasichana. Sasa si wewe ni mwanaume.
Ni kweli mimi ni mwanaume, lakini kuna kitu ambayo unashuku nikijua nitakasirika ambayo umelock message za Mary.
Hapana.
This is the last thing.
Yeah.
10,000. Okay, kama ni vitu za wasichana.
Kama ni vitu za wasichana.
Ni vitu za wasichana sasa.
Na ni kwa nini umelock?
Eh, na ajisome peke yake, si lazima unini.
No problem. Eh, kama unataka ajisomee.
Eh, juu yeye ni msichana.
Sawa.
Ni sawa.
Bestie. Tuone text za bestie.
Hakuna kitu serious hapo.
Na mbona unajishuku?
Sijishuku, si niko sawa.
Siache tu atusomee atuambie.
Guy.
Hi. Hi bestie. Hi, uko aje? Niko poa. Niko poa pia. Okay. Saidia ni mic kidogo. Imejilock tena. Kidogo bro. So naona bestie, hi, hi tu, uko aje? Niko poa na wewe? Niko poa. Na yeye akamwambia it's 2 months now sijaona changes. Bestie akasema ai how, ama amepeana mara tatu kwa wiki hiyo nyama. Mama Blessings akasema imagine sijakosa kumpea, ama hiyo sio nyama ya umbwa, just ni kama haiwork, na kama uko tupatane tuongee. Naye bestie akasema sawa tupatane. Huyu bestie unamjua?
Hai, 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 hai. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Si ni Mary?
Mary, Mary.
Kwani nini umemwambia?
Ah, si ni text tumesoma.
Babe, ni nini?
Bro, si nimekusomea text.
Babe. Babe, hii ni nini? Hii ni nini?
Sasa ni nini kwa hapo kitu kubwa?
Hii ni nini? Hii ni nini? For all this. Eh? Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Ni nyama gani hizo unampikia? Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama.
Hebu unlock tuone.
Mimi nakupea ai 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 ai.
But pole sasa.
Pole pole, unanilisha nyama ya umbwa pole. Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long, si ni last week peke yake.
Hapana, ni nini? Ni nini? For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa.
Imagine
Babe,
Nyama ya umbwa.
sijakosea.
sio hivyo.
Nyama ya umbwa. Aya, aya,
Ama hiyo sio
Sasa ni wewe una
aya.
nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
overreact.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaumpeanga nyama ya umbwa?
Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Aki, si nyama ya hii nikaa nilimistake kutext.
Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba? Unanilisha nyama ya umbwa.
Nilimistake kutext guy.
Unanilisha nyama ya umbwa unaniambia kumistake. Una mistake mnaongea nyama ya umbwa. Nyama ya umbwa ume mistake. Ume mistake nini? Ume mistake nini nyama ya umbwa?
Hii simu basi ni yeye alitumia kunini. Ni beshte yangu alitumia kuchat na yeye.
Mnashare na Miri simu yako na mlikuwa mna text na yeye.
Hapana, basi pole.
Hapana, unaniambia nini sasa?
Relax.
Unaniambia nini? Ni relax nini? Ni relax nini?
Relax guy, relax. Naweza kuexplainia.
Don't touch me. Usiniguze. Usiniguze.
Naweza kuexplainia.
We usiniguze, usiniguze, usiniguze. Una explain nini?
Babe, please, naweza kuexplainia, elewa bwana.
Una explain nini?
Boss, tulie tu.
Nitulie
Tulia, huenda amekuja kuharibu nyumba yetu.
kuharibu aje?
Mimi nimeharibu aje?
Kama si yeye singejua hizi vitu.
Si ni text
Kama si
Huenda amekuja
nimesoma.
yeye singejua hizi vitu.
kuharibu nyumba yetu, msichana aache kuongea
Nyama ya umbwa.
Sasa na
Hakuna nyama ya umbwa nini?
hapa.
Nyama ya umbwa.
nimefanya nini jameni?
Unanilisha nyama, usinifuate.
Babe, wachana na huyu msichana amekuja kuharibu.
Usinifuate, usinifuate.
Bro, si
Usinifuate.
Wachana na huyu
ungoje.
Usinifuate.
msichana.
Ona, si ungoje nini?
Elewa tu,
Anasema simu
Usinifuate.
msichana.
Ni usinifuate. Ninalisha nyama ya umbwa.
unasema si ametext alafu unaniekelea.
Usinifuate wewe. Usinifuate.
Mimi
Usinifuate.
Acha kuharibu nyumba yangu, enda
sikujui.
Usinifuate.
ukae na huko na hizo makamera zenu.
Kwanza ukirudi, kwanza utapata usinifuate.
Please, elewa.
Rudi.
Eh bro, si chill.
Nielewe tu please.
Rudi, achana na mimi.
Nipe mic yangu.
We, usinifuate.
Nielewe tu. Huyu msichana nimekwambia enda mahali umetoka.
Sasa mimi nimefanya nini jameni?
Enda mahali umetoka.
Shika, shika vitu zako.
Nimekwambia wachana na yeye.
We, usinifuate.
Please, nimekuomba tu.
Utapata vitu zako huko nje. Usinifuate.
Aki, nimekuomba tu tafadhali. Wachana na huyu msichana.
Wachana na mimi.
Baba Blessing, si unipe namba yako basi.
We, usinifuate,
Tutafute huyo bestie.
Aki wachana.
usinifuate.
Wachana na yeye, we enda mahali unaenda, wachana
Usinifuate.
Ah, sasa wewe umekosa alafu unani Baba Blessing nipe namba yako.
na yeye. Nitakupiga walai.
Namba nitakupea. We, usinifuate, vitu zako utapata nje.
Kibebu usimpe namba, wachana na hadi huyu mtu nikaa nakutaka.
Kwanza hii kofia ni yako, uende nayo. Wewe ndio ulinunulia hiyo kofia uende nayo.
Sasa mimi namtaka na simu sini yako.
Akibebu usianze. We nika unataka unakuja kuharibu nyumba.
We, chukua huyu.
We nika unamtaka babe, please wachana na yeye.
We. Uende.
Aki wachana na yeye please.
Usinifuate wewe.
Huyu msichana kwani umekuja kuharibu nyumba yangu?
Beba kofia ya bwanako. Sasa mimi nimefanya nini?
Kwani umekuja kuharibu nyumba yangu wewe?
Nimefanya nini? Ndio hii simu yako, si ufuate mtu wako.
Umekuja kuharibu nyumba ya Umekuja kuharibu nyumba yangu, si ndio?
Chukua simu, nimefanya nini?
Wewe nika ulikuwa unamtaka.
Utapata takataka zako zote huko nje.
Aki babe ni ngoja.
Ukuje takataka zako we.
Wachana.
Sasa mimi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako.
Enda mahali unaenda, rudi mahali unarudi, sawa?
Hapana, ni nini nimefanya?
Huyu amekuja kuniharibia nyumba.
We, unifuate ndio utajua.
Ai.
Babe, wachana huyu, si twende tu. Ah, wachana yeye, twende na yetu.
Mimi nimefanya nini?
Ah, we msichana, enda mahali umetoka we mama.
Sasa mimi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako. Wewe ni umeandika text alafu unataka kuniekelea. Eh?
Huyu ni mjinga.
Usinifuate. Usinifuate.
Enda na huko na hizo
Wewe unalisha bwana yako nyama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show